Yes sir, mambo vipi mtazamaji wa VOT Media, one more time tunakutana tena ndani ya VOT ENT. Mimi ni Mausha Purasta, nipo hapa katika kukusogezea mjadala ambao tutajadili na mwenzangu Allen Sniper mtu na nusu, kuangazia ile ziara ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo nchini Mohamed Mchengerwa, ziara yake aliyoifanya kutembelea kambi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava nchini. Hapa nazungumzia kundi la TNC. Kama tunavyotambua, hivi karibuni kumetokea muunganiko wa wasanii watatu, na muunganiko huo umeweza kufanywa na Godfather wa muziki wa Bongo Flava nchini, namzungumzia P Funk Majani, Godfather wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni CEO wa record label ambayo inafahamika kwa jina la Bongo Records. Kama tunavyojua nchini kwetu kuna record label tofauti tofauti, lakini yeye ni CEO wa Bongo Records, si ndio?
Yeah, man.
Ameweza kutengeneza muunganiko ambao ni mzuri sana baina ya wasanii watatu.
Yeah.
Tunamzungumzia Mheshimiwa Temba, lakini kuna Juma Nature Kiroboto pamoja na Chege Chigunda mtoto Mama Saidi.
Yeah.
By the way, mpaka sasa hivi wanetu wapo kambini kabisa pale jijini Dar es Salaam kutupikia pikia muziki mzuri wa Kitanzania.
Yeah.
Mambo vipi Allen Sniper?
Bwana fresh brother, unajua siku iko fresh nini, imeanza poa unafahamu.
Yeah.
Yeah, wiki nyingine tena nzuri kabisa tunaelekea kuimaliza Januari.
Okay. Yeah, jana Mohamed Mchengerwa tunamwona ameweza kutembelea kundi la TNC kambini kwao kabisa pale.
Yeah, man.
Hivi kitendo hiki cha waziri mwenye dhamana ya sanaa, utamaduni na michezo nchini kwetu kutembelea kundi la muziki ambapo ni katika maandalizi ya kutuandalia albamu yao ambayo wanaitoa hivi karibuni, si ndio? Inatupa taswira gani katika ukuaji wa sekta hii adhimu ya muziki? Lakini pia kama tunavyojua muziki ni kwa sasa hivi tasnia ya muziki imekuwa ikiajiri vijana wengi sana nchini kwetu na inatoa fursa mbalimbali tu katika taifa letu la Tanzania.
Yeah.
Kitendo cha waziri wa mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo kutembelea kambi ya wasanii inatupa taswira gani sisi kama Watanzania wapenda burudani ya muziki?
Kwanza moja, nitoe kongole kwa wizara unafahamu kwa kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu tumekuwa tukiona Waziri Mohamed Mchengerwa amekuwa akifanya hizi movement mara nyingi, matamasha manini, vitu kama hivyo, anasupport mziki 100%.
Yeah. Yeah. No.
Umeelewa vizuri. So kwanza ni kongole kwake, hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kuhusiana na kulitembelea hili kundi, mi nadhani sasa hivi tunaenda kuiona dira ya muziki wetu wa Bongo Flava. Hapa kati tulishake sana, tuliumba.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapa katikati, Bongo Flava ikaonekana kama haiko kama vile ambavyo ilivyokuwa.
Naam.
Unafahamu? Chege, Temba, Juma Nature, lakini pia Majani ni watu ambao wameuishi muziki wa Bongo Flava muda mrefu.
Yeah.
Wana kipindi kikubwa sana wamekaa kwenye muziki, lakini kitendo cha wao kujikusanya pamoja wakaweka kambi, umenielewa?
Yeah.
Lakini pia wizara ika appreciate kile kitu ambacho wao wanakifanya, wakawa wanangoja tuwatembelee, umenielewa vizuri. Kwanza wame appreciate ule muunganiko wa watu watatu, kwa sababu ni watu ambao wamefanya vitu vikubwa kwenye sanaa yetu na reference tunazo. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa sasa hivi ni kwamba dira ya muziki wa Bongo Flava inaenda kuonekana kutokana na hizi movement ambazo waziri anajitahidi kuzifanya.
Okay. Lakini katika visiting yake yeye mwenyewe Waziri Mchengerwa pale TNC aliweza kuongea maneno mawili matatu, kwa sababu dhumuni kubwa la kutembelea pale ilikuwa ni kujengana, kushauriana ili tuweze kusukuma gurudumu letu la muziki kufika mbali zaidi.
Yeah. Yeah. Okay.
Miongoni mwa kauli ambazo waziri aliweza kuzitoa ni ile kauli ya juu ya mapinduzi ya kutafuta mdundo wa taifa, na maanisha kwamba ladha ya muziki wa Kitanzania. Kama tunavyojua miaka michache hapa nyuma kuna upepo fulani hivi umetokea ambao sio, unajua Kama design fulani hivi wa Tanzania na muziki wetu wa Kitanzania wenye ile tunavyosema bongo flavor, ile ladha ya bongo, design fulani hivi kama tulipoteza hivi.
Yeah. Tulikuwa tuna mwelekeo.
Utaona watu wanaiga muziki wa Kinigeria, lakini pia muziki wa South Africa, kwa maana ya kwamba mapiano ndo talk of town kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Lakini waziri amekuja na ajenda hiyo hapo ya kutafuta ladha ya Kitanzania, muziki wa Kitanzania, na amesema anaanza na watayarishaji, na kwa kutambua hilo ndo moja kwa moja kaanza na P Funk Majani.
Yeah.
Kitendo cha kutafuta ladha ya Kitanzania italeta afya au ina afya kiasi gani kwa muziki wetu?
Mimi naweza nikasema ni inaweza ikawa na afya kwa muziki wa Tanzania iwapo kama swala hili litaenda kama ambavyo limepangwa.
Naam.
Kutokana na movement ambazo zinavyokwenda, naona waziri amedhamiria kwa hichi ambacho anakwenda kukifanya.
Naam.
Walizunguka Tanzania wakawa wamejaribu kutafuta ladha tofauti tofauti kutoka kwenye makabila ya Tanzania tofauti tofauti. Nitakupa mfano mdogo Mau, ni kwamba niliwahi kuona clip fulani Don Jazzy alikuwa amepokea CD kutokea kwa waasisi wa makabila fulani fulani.
Naam. Yeah. Naam.
Yaani hiyo CD ina makabila mengi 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 kutokea Nigeria.
Okay.
Kitu ambacho wanakifanya wao, wanaingia studio na maproducer wakubwa, wanatengeneza sound yao.
Yeah.
So naona kile kitu ambacho kula anakifanya ndicho kitu ambacho kinakuja kufanyika huku. So ni kitu kizuri, ni kitu positive sana. Kama kikienda kama vile ambavyo kimepangwa. Na kumtembelea producer mkubwa kama Majani, unajua sound ya Majani since way back tulikuwa tunaisikia mpaka leo ikipigwa ngoma Majani sehemu una feel, unausikiliza muziki fulani hivi ambao sidhani kama unaweza ukaukuta popote.
Naam. Yeah. Yeah. Yaani ndio ulikuwa unatambulisha taifa letu la Tanzania.
Kama ni Bongo Flava, na kitendo cha lebo yake kuitwa Bongo Records ilikuwa ni kama aina ya mdundo sasa alioubeba.
Yeah. Aina mdundo unaotengeneza, sio?
Kwa hiyo ukisikiliza tunajua kwamba huyu ni Majani.
Tunajua sawa, waziri ametembelea record label moja, Bongo Records, kwenye kundi la TNC, Temba, Nature na Chege, si ndio?
Yeah. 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 Okay.
Sasa unadhani kutembelea kundi moja tu inaweza ikasaidia sisi kupata ladha ya muziki wa Kitanzania au nini sasa kifanyike kama taifa, wasanii labda na wadau wote wa burudani, tufanye nini ili tuweze kupata ladha ya Kitanzania?
Kwanza kitendo cha waziri kutembelea pale sio kama ametembelea tu hiyo moja, hapana.
Yeah.
Ukiangalia kwenye hilo kundi la kina Nature ni producers wengi ambao wanafanya kazi pale.
Okay.
Nimemwona Isukiz, nimemwona pia Gachi B, nimemwona Wasongee yule nani, Mr.
Yeah, man.
T-Touch.
Mr. T Touch,
Yeah, nimemwona pia. So ni producers tofauti tofauti ambao wanakuja pale kufanya kazi na nani? Na hao watu watatu.
Naam.
Kwa hiyo pale ndani kuna producers wengi, lakini Majani amekuwa kama ni
Ni kiongozi.
kiongozi mkubwa pale.
Yeah.
So pale anakutana na producers wengi wanashare experience. Lakini pia kwa kushauri, mimi kitu cha kwanza ambacho nakiona kwenye hii sound nzuri, tuwekeze kwenye production.
Okay.
Yeah, nikiwa na maana gani? Kwa sababu unajua sometimes mtu anaweza akaisikiliza ngoma akasahau mashairi, lakini mdundo kama haitoki.
Instrumental ikabaki kichwani. Yeah.
Anaweza akakwambia ngoma ambayo inapiga nini nini nini, unajua hiyo ni ngoma fulani, sio?
Yeah.
Umeelewa vizuri? Tuwekeze kwenye production kama hizo. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na kwa Majani ametuprove, ameonyesha hivyo vitu ambavyo vinakaa kwenye akili ya mtu. Sasa lakini pia hapo kwenye production tunahitaji kuwa na ujuzi.
Yeah.
Ujuzi kwa maana gani? Nilikuwa namaanisha kwenye production ambayo tunaifanya, tunahitaji kuzungumza na hisia za mtu. Yaani mtu akiusikiliza mziki fulani afeel ndani kwake kwamba hii kweli ni sound yetu. Na ndio kitu ambacho Nigeria wenzetu wanakifanya. Umenielewa? Yaani kupitia muziki wao, wao wanazungumza. Nitakupa mfano pia, kuna ngoma ambazo zimebasti sana duniani.
Naam.
Na sisi tulikuwa tunaziimba lakini lugha hatuzijui.
Hatuiti, yeah.
Kutokana tu na ile beat nini, unajua tuna universal language, haihitaji mtu aimbe kwa lugha gani ili umuelewe.
Tunasema music is a universal language. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kupitia hii sound ambayo waziri wanakuja nayo, lakini pia tukiwekeza vizuri kwenye hiyo production yetu, nadhani tutapata best sound ya Tanzania. Hicho kitu cha kwanza.
Okay? Yeah.
Lakini kitu cha pili nadhani tuwe na teamwork, tuwe na umoja. Unajua swala la kuipandisha hii sound ya Tanzania sio swala la mtu mmoja, ni swala la industry nzima.
Yeah.
Watu washirikiane kwa pamoja. Unaelewa vizuri?
Naam.
Tutengeneze teamwork. Mfano, sasa hivi tumeona Chege, tumeona Temba, tumeona Nature, wamechukua apartment, wameweka kambi, wanafanya kazi, wanakuja na album yao. Unadhani siku tukimwona Diamond Platnumz, tukimwona Harmonize, tukimwona Alikiba, Lady Jaydee, umenielewa?
Mondani Nandi labda.
Nandy the African Princess, wakakaa sehemu moja wakatengeneza album ya pamoja.
Sound. Yeah.
Unadhani nini ambacho kitatokea?
Ni jam fulani.
Ni jam fulani ambayo itakuwepo pale, hata ile saundi ikienda huko nje, unanielewa vizuri, itakuwa moja bonge la sound.
Yeah. Naam.
Lakini hii pia wangeiwezesha hii wizara ingekuwa kitu positive sana. So teamwork ili kuifikisha pale. Hata kama zikatokea tuzo, kwa mfano tuzo za juzi, kuna baadhi ya watu walizikataa. Sasa ile sio teamwork.
Yeah.
Na nimezungumzia production, nimezungumzia teamwork, lakini pia kitu kingine ambacho nakwenda kukizungumza ni kwamba Tuache siasa za muziki, kudhani msanii fulani anajua kuliko fulani, sio?
Teamwork, yeah. Ndio.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Kuna vipaji vingi sana ambavyo vinapotea. Wenzetu Nigeria, dira yao kwenye muziki wao ni kuzalisha vipaji vipya, na ndio maana ukienda Nigeria sasa hivi kuna wasanii wakali sana, alafu ni wadogo.
Yeah. Alafu ni wadogo wadogo tu.
Ukimwangalia Rema, ukimwangalia Ruger, Omah Lay, Fireboy DML, ni wasanii ambao wana mafanikio.
Joe Boy.
Joe Boy, Oxlade ametoka tu juzi, lakini unaona ile ni dira ya muziki wao, ni kuamini kwenye vipaji na vichanga.
Yeah. Yeah.
Ifike stage tuwe na dira kama hiyo, tutengeneze vipaji. Hizi lebo kubwa ambazo zinajiweza zichukue wasanii wachanga waweke pale, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuache hizi siasa za kusema kwamba huyu ajui huyu au huyu anapotezwa na lebo fulani. Hicho kitu kingine pia ambacho tunahitaji kukiangalia. Viko vingi, lakini kutokana na time kidogo naona kama imetukata hivi.
Yeah, kutokana na time pia. Yeah. By the way, unaambiwa kwamba wagombanao ndio wapatanao. TNC wamepatana.
Yeah.
Tunatambua kwamba Temba na Chege walikuwa hawana maelewano mazuri na Juma Nature kwa takriban zaidi ya miaka 10, si ndio?
Yeah, man.
Hivi sasa Majani amewaleta pamoja, wamejoin, wanatuandalia album. By the way, album ipo mbioni kutoka, si ndio?
Yeah. Ina ngoma 10 vile, 12.
12, 12.
Yeah.
By the way, ushauri wako ni nini hasa kwa wasanii ambao hawana maelewano mazuri? Sio hao ndo wanatuletea uchawi na kutukatisha tamaa pia na kuendelea kusonga mbele katika gurudumu la kupambania muziki wetu wa Tanzania. Nadhani ni imekaa hivyo.
Yeah.
Wasanii wasipoelewana hata muziki wetu kusogea na kwa ni kazi, si ndio? Nini kifanyike sasa?
Yeah.
Ushauri wako ni nini kwa wale ambao bado mpaka leo hawajashtuka na kuzinduka kwamba inatakiwa tuelewane ili tufanye kazi kwa pamoja na kwa upendo?
Issue ni kuelewana kwanza, peace. Unajua upendo ni kitu kikubwa sana kwenye kila kitu ambacho mnakifanya.
Naam.
Umeelewa vizuri? Na kwa manufaa ya Tanzania, sio kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Sasa ili tufikie kule ambako tunatarajia Tanzania ifike miaka 12 mbele ama miaka 20 mbele, sio kitu cha mtu mmoja. Yaani wewe peke yako huwezi ukafanya, hata kama ukawa vipi, mtu mmoja mwenyewe hawezi fanya. Kwa hiyo tuishi kwa upendo. Lakini pia linapokuja swala la kuchangamsha game ni kitu kizuri pia.
Yeah.
Sio, umenielewa vizuri? Watu wafanye, lakini isiwe person.
Okay.
Umenielewa vizuri? Iwe kwa ajili ya industry, for the game.
Yeah.
Nzuri sana ambayo inafanywa na Disaster Vina pamoja na Rapture.
Yeah.
Lakini iwe kwenye nini? Kwenye game.
Kwenye game tu ya muziki.
Ni kitu kizuri. Watu wachanane watu, lakini iwe kwenye game kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tasnia inakuwa. So watu wapendane, tuwe na love. Au vipi bwana?
Okay?
Yeah man.
Yeah. E bana, basi poa. Hivyo ndivyo mtazamo ambao ako nao yeye mwenyewe Allen Sniper, mtu na nusu. Haraka haraka kwa sababu muda wetu sio rafiki, naona ni cheke wani hapa na Juma Nature Kiroboto tuweze kuzungumza mali matatu juu ya ile ziara ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kuweza kutembelea TNC pale jana.
Yeah man.
E bana, Juma Nature Kiroboto, mambo vipi? Nikwambie kwamba upo live kupitia VOT Media. Mimi ni Mausha Purasa, tunaongea moja kwa moja. Ningependa niwape pongezi za dhati sana kwa hicho ambacho mnaendelea kukifanya kama TNC, timu yenu nzima ikiongozwa na P-Funk Majani. Lakini leo hii nimekupigia simu kudiscuss mawili matatu yaliyoweza kutokea siku ya jana. Tunatambua jana waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mohamed Mchengerwa ameweza kuwatembelea kambini kwenu. Je, unaweza kutuambia kitendo cha waziri mwenye dhamana hiyo kutembelea hapo kwenye kundi lenu la muziki kambini kwenu imeongeza nini hasa kwenu na hamasa gani ambayo mmeweza kuipata?
Kwanza serikali imetambua mchango wetu, cha kwanza imetambua mchango wetu, na pia tunapenda kusema kwamba rais wa sasa hivi anapenda sanaa pia anatujali, na pia kwa sababu serikali tumefanya nao kazi muda mrefu toka tukiwa wadogo. Sasa hivi wamejua umuhimu wetu tunapoandika mashairi, na sisi ni walimu. Watoto wengi sasa hivi wamekuwa matajiri kupitia sisi, kwa sababu wanatunga vitu ambavyo vimeenda shule. Lakini pia na sisi ni walimu wakubwa sana katika sanaa. Ndio maana unaona nyimbo zetu nyingi zinakuwa zinaelimisha jamii. Kwa hiyo kwa kupitia sisi nadhani hata vizazi vijavyo wajukuu zetu watakuja kuimba muziki mzuri kama kwetu au zaidi na hapa, na kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Lakini sambamba na hilo tunahitaji kufahamu pia, je, ni kwamba TNC mliweza kuandaa mwaliko maalum kumwalika waziri au ni waziri mwenyewe pamoja na wizara yake wameweza kuona umuhimu wa kuwatembelea nyinyi kama TNC?
Wizara iliona umuhimu kwa sababu walikuwa wanaangalia kambi Kambi yetu na tunarusha mitandaoni, wanakuwa wanaona. Kwa hiyo walipenda wenyewe kuja ili kusudi kuonyesha jinsi gani tunafanya.
Sambamba na hilo, kwenye kikao mlichokaa na Waziri Mchengerwa mliweza kudiscuss mambo mengi, lakini kuna ile kauli ya waziri mwenyewe ya kusema kwamba tunahitaji mapinduzi ya kupata mdundo wetu wa taifa, si ndio? Mapinduzi ya kupata ladha kamili ya Kitanzania ya muziki wa Kitanzania. Nyinyi mmeipokeaje hiyo kauli na mnawaahidi nini wa Tanzania?
Sisi tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu kwanza kiongozi mwenyewe anaonekana na anajua anataka kuitetea vizuri sana sanaa. That's why akaona bora achukue timu hii TNC. Ya, kwa sababu wote vita, wote tunajua nini maana. Na sanaa tunajua kwa ujumla.
Okay?
Awali tayari tulishatunga hizo nyimbo za tradition. Awali tushatunga. Maana hiyo tuna maadili ya muziki tunajua.
Kama tunavyotambua hivi karibuni Chege aliweza kusema kwamba albamu mnayoiandaa itakuwa na jumla ya nyimbo 12. Mnaweza mkatuambia mpaka hivi sasa imefikia vipi, lakini tutarajie kuisikia masikioni mwetu lini labda?
Nafikiri album soon, ngoja Chege hapo ataelezea vizuri.
Albamu imekamilika tayari, tumerekodi audio zote 12 na tunatarajia kuitoa before mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri itakuwa mwezi wa 3 hapo katikati.
Okay, lakini Chege kama mwakilishi wa kundi naongea na wewe hivi sasa, hebu niambie komenti yako ni nini hasa kwa wakongwe wa muziki nchini, hasa wale ambao wamekata tamaa na hawajishughulishi tena kwenye shughuli hizi za muziki na sanaa kiujumla?
Sasa hapo kwenye kumshauri mtu sasa hapo panakuwa pagumu kutokana na sisi wenyewe tulivyokuwa tumekaa mpaka unaona imekuja TNC.
Yeah.
Ni kutokana na jitihada zetu, usikivu na kuelewana.
Naam.
Sasa ukitaka unavyoelewana wewe na wenzio na watu wengine wa nje waelewane wenyewe wanavyojua wao. Haya mambo ndio maana kuna post moja aliposti Juma,
Yeah.
aliandika usuluhishi sio lazima mahakama. Usuluhishi unaweza ukatoka moyoni mwenu wenyewe. Kwa hiyo hata kama kuna wasanii ambao ni wa kitambo hawaelewi cha kufanya, wanatakiwa kwanza mioyo yao ijisuluhishe. Hata kama uko msanii individual peke yako, moyo wako ukishajisuluhisha unaweza ukafocus na kile kitu ambacho unakifanya. Upande wetu sisi tukitaka kuadvise watu ni kuangalia ule mwendo tunaoenda nao sisi, na mtu anaweza akajifunza kupitia sisi.
Sambamba na hilo, kwa kumalizia, neno lako la mwisho kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini kwa hichi walichokifanya, kitendo cha kuwatembelea nyinyi kama TNC, mna kipi cha kuiambia serikali lakini Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo?
Ile imetumotivate, imetupa morali, imetupa nguvu, imetuinspire kuendelea kufanya kazi kwa nguvu, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi alafu unapata support kutoka kwenye nguzo ya taifa, sababu waziri wa michezo ni mtu mkubwa sana kwenye taifa.
Sahihi.
Mpaka ameguswa na kufika kambini kwetu kuangalia, kusikiliza tunachokifanya, kutushauri, kutuambia mnatakiwa kupita hapa, kupita hapa, itakuwa vile. Ni kitu kikubwa sana. Sisi tuna appreciate na tunaheshimu sana na tumefurahia, tumejisikia kwamba tunathaminiwa na serikali yetu. Thank you so much.
Asante sana brother. Naam, mtazamaji wa VOT Media, yes, hivyo ndivyo ambavyo umeweza kumsikia Juma Nature Kiroboto pamoja na mtoto Mama Saidi Chege Chigunda. Hawa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaunda kundi la TNC, kundi la wasanii watatu, Mheshimiwa Temba, Juma Nature Kiroboto pamoja na Chege mwenyewe. Liko chini ya P-Funk Majani. Allen Sniper, hebu niambie.
Dai bwana, noma sana. Unajua natarajia kusikia kitu kizuri sana.
Yeah.
Unajua uzuri wa Majani.
Naam.
Majani yeye hataki msanii aje kwake arekodi, au sio?
Yeah.
Ila yeye anamtafuta msanii. Unajua kwa nini? Kwa sababu Majani anataka msanii mzuri.
Yeah.
Akishajihakikishia kwamba huyu jamaa ana kitu, umenielewa vizuri, anakuchukua, anakuweka Bongo Records, mnafanya kazi.
Ana kitu, yeah.
Sio tu wewe umetoka huko, yani utaenda pale na unajua zile.
Naam.
Majani sio mtu wa kubahatisha. Kwa hiyo Naisubiri kwa hamu sana hii album.
Yes.
Itakuwa ni heavy of course.
Ya, bana, basi sisi tuseme tu kwamba shout out kwao kwa kile ambacho wanaendelea kukiandaa mpaka hivi sasa, kwa sababu ni kitu kizuri kinakuja kuongeza kitu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Yara.
Lakini sio hivyo tu, hata kwa sisi wadau wa muziki pia tutaweza kupata chakula cha ubongo, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Yeah, basi mtazamaji wa VOT Media nikwambie kwamba sisi hatuna la ziada kwa sababu muda nao sio rafiki sana. Sisi tumefika tamati. This is VOT ENT ya VOT Media. Nikusii tu uweze kusogelea pale mjini Instagram @VOT_media pale uweze kutufollow pale. Facebook na Twitter tunapatikana Twitter kwa jina la VOT_media, lakini Facebook ni VOT Media TZ, au sio? Lakini YouTube tunapatikana @VOT Media. Karibu uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Utafanya hivyo, ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Sisi hatuna la ziada. Mimi ni Mausha Purasta, nilikuwa na Allen Sniper mtu na nusu. By the way, shout out kwa Comic Cliff nyuma ya kamera, yeye ndo anahakikisha unyama wote huu unakuwepo machoni mwako. Hatuna la ziada. Bye bye.